Sako TV, we make it happen.
Naitwa Eladi aka Bro Snitch wakishua kama ilivyo ada na kuleta kwenye location zetu, na leo tuko naye hapa KYZZOBOY. Ngoma yake ya Maadui Remix, yuko na mdada wetu ambaye ni mmoja kati ya madada ambao walifahamika kwenye gospel, lakini leo tumewaona pamoja kwenye ngoma ya Maadui Remix. Lakini nitakuja nikujuze kile ambacho kitaendelea hapa kama kawaida yangu ninavyokujuzaga. Sasa yani njoo njoo tupige story na wote ambao wako hapa kwenye location yetu.
Ni wewe tu.
Ili nisambaze link yenu.
Nitakuotea tu, nishakuotea. Wewe mwenyewe tu utajikuta TikTok tu. Unakuwa ropoka ropoka tu kule. Na wewe kwa wewe siwezi ogopa kupeleka TikTok, labda watu kama wana unaweza kuogopa. Lakini kwa wewe.
Sasa ushaniona mimi ni ngombe.
Nyeli wa kulungwa sana.
Unaona mimi ni ngombe. Obio toka hapo, unajua reflect una nani naye.
Obio napiga reflect. Obio mpaka na ngao.
Obio mpaka na kuzuia.
Mbona anyonyeshi?
Eh,
Eladi.
Mbona anyonyeshi?
Kulera uyo.
Sibai, mbona anyonyeshi? Eh?
Mtoto hajaanza kulia.
Ah, mtoto ajalia. Basi mnatakiwa kumuuma kinyungutu huyo mtoto alie.
Onanyo.
Anatakiwa aonekane kwenye video anamnyonyesha.
Avelwe au chibele la.
Oh.
Eh?
Okay, nani? Obio.
Eh?
Le.
Tomuko mbeneladi.
Eh,
Oh.
eh, twende tuko tunaongea pole pole. Pole pole tu. Kwa kichwa anakataa kuongea. Acha kushika mwanangu. Acha utani, tuko kwenye
Sasa mwana kushika.
Eh? Alifanya nini? Mimi nakuuliza kama kichwa anakataa.
Sitaki ucheke.
Ile kule maadui. Eh, iye bo baba.
Wala inzara uibale.
Eh?
Wakata byawa.
Eh, mwana.
Mama unajua reflector hapo, unajua reflector hapo.
Ama four.
Action kumenya.
Naona ni maadui.
Okay, menya menya.
Menya.
Okay.
Wako kule juu wanamuona yule jamaa. Kule mwana
Wacha kupita. Okay, asante. Asante.
Panda nayo kabisa.
Okay.
Ninapopita kwenye uvuli wa mauti.
Pesa. Eh? Mimi kamera yangu iko on.
Tunaona kipindi
Saa hizi
Hatuchukua teki sisi tunaona tunakushuti wewe. Unaona kamera ilipo. Ndio maana wewe tuko tunakuuliza unashindwa kusema.
So unakuwa unakuja hivi. Mjigani mshapiga majini.
Aje, nenda ile.
Hapo maone
Binti ana tofauti gani na mabinti wote unaokutana nao?
hivi ile.
Ambao ushakuwaga nao, yani kwenye abo baka na tina blend, abo baka na ile ile.
Hivi ile. Inashikonda ile. Baole.
Sawa ni machi.
Kuimba tofauti mwanangu. Eh?
Action.
Action.
Au sikia fupi basi.
Mzolee nayo.
KYZZOBOY tuambie. Eh? Kwa nini ile chenje kurudi?
Ah,
Ali, kwa nini chenje kurudi? Na ni 10,000 karanga tu. 10,000. Kwa nini chenje kurudi?
Toto vyanyu nakombata kofi.
Nasikika kule kwenye kamera yetu.
Hakuna tena.
Mko mnazoea reflector hapo, mnazoea reflector hapo. Hapo mnazoea reflector.
Haya mambo yako serious mwanangu.
Mambo gani mwanangu? Tunafanya maigizo.
Sasa idea gani hiyo ya kwamba 10,000 nunue karanga ambazo tena ziko mkononi tukose kupata chenchi?
Ni mabosi.
Eh?
Ni mabosi.
Ni mabosi.
Yes. Ni mabosi. Ah, chukua bana. Kama utaikata uikate.
Achukua bana. Ah.
Umeridhika baba?
Sijaridhika. Oya njoo njoo. Hivi uliridhika na wewe wakati walifanya kile kitu pale?
Hamna, inatakiwa pale act kama vile anataka kuwapa change. Sawa? Alafu wana wanasema eti hapana.
Ishi.
Baki nayo tuishi hivyo. Lakini akisema kwamba hii si na 10,000 inajulikana brother. Wewe kuna karanga gani za 10,000 za 10,000 za au za 2,000 za
Alafu tena kuna change.
tena mna change. Sasa wa act na ndivyo ana act sasa.
La,
Tamusho jine.
kwa nini?
Ah.
Kizo anakuvuruga sana huyu jamaa. Kizzoboy. Kizzoboy anakuvuruga sana. Mjomba Spy hajasema.
Chila. Okay, action. Shukuru Mungu juu.
Mjomba leo Spy iko serious atatupiga. Anasema sio maadui.
Yaani umeongea na Tony tututu.
Ali. Location inaendelea mwanangu. Ndio hivyo.
Inaendelea.
Kwa hiyo sasa tunakuwa tunasema nini kilimisi hapa kwenye
Kwa location hakuja miss kitu.
hakujamisi kitu, kila kitu kiko kawaida. Au kuna kitu kiliongezeka?
Hapo
Ile miwa ilikuwa kwenye ratiba kabisa.
yaani hapo kwanza hapo kwanza tunaroga. Tunafanya uchawi.
Imeshafanya uchawi.
Ushaona dalili ya mvua hapa. Na leo kunyesha mpaka yani mpaka usiku, mpaka tumalize kazi yetu.
Ya kunyesha. Kwa hiyo mmefunga mvua hapa kifupi.
Tayari msiniti songei.
Kwa hiyo na Kizzoboy alijaingia kwenye kufunga mvua au vipi?
Ajui vya kwetu.
Hawezi akaelewa.
Aweza kaelewa kitu.
Hii ni kwenye job la madirector ndio wanafanya kitu kama hicho.
Yeah, yes.
Kwa hiyo mna mganga wenu mwanangu.
Ezedoni mwanangu.
Sasa ni mganga wenu. Sasa ni nyuma ya kamera unaonekana mganga huku upande wa pili.
Ganga.
Okay, vizuri sana mwanangu. Hii take ya ngapi?
Hii hapa. Hapa tuseme ni so take ni short kama ya 5.
Ni short ya ngapi? Ndio.
Yes.
Okay, ngoma hii ni kubwa sana. Una lipi la kuizungumzia?
Mimi naipatia baraka tu. Yaani hapa kwanza ishaiti. Maana ukiangalia hali ya hewa imeruhusu ngoma iti. Ona umati wa watu. Vikwagi kambini hivi tena. Mtu akiwa rashidi watu washambulie.
Wengi
Yaani hapa sasa kama tena tumerudisha mziki mwanzo yani.
mwanzo.
Tunaona watu.
Hivi unaona nini kinasababisha? Ni kwa sababu ya huyu dada ama ni Kizzoboy au ni ngoma? Kuna vitu vitatu hapa.
Ni ngoma kuwa nzito. Siku za bwana kwa anashtua anamuona kawaida.
Kwa ni ukubwa wa ngoma au na huyu dada anachangia?
Ukubwa ngoma.
Huyu dada achangie.
Anacheki sio ndo ana act.
Yes.
Ndo ukubwa wa ngoma.
Okay, vizuri. Okay. Na hii hapa huyu dada kwa upande huu ni tulimzoea kama mwana gospel. Kwa upande wako hivi uliona nini?
Huyu dada ni mwana gospel, hajabadilika. Maadui so bongo so gospel.
Ngoma gani sasa hii mwanangu?
Ni gospel bongo.
Ni gospel bongo.
Yes.
Na mbona Maximo anacheka? Wewe mjomba, sikia Maximo anacheka.
Oh, kisha hapo.
Mjomba, mjomba Maximo anacheka. Maximo anacheka bongo nini? Bongo gospel.
Gospel bongo.
Gospel bongo.
Gospel bongo. Haitakuaga hiyo gospel bongo haikuagi bro.
Kwa nini? Ila kuaga hii wakina Baraka Mwaipaja wanaimba na wakina Alikiba na
Hapa si amesikia.
Akina nani? Akina nani?
Baraka sijui nani Martha Mwaipaja anaimba na akina Alikiba na
Ehe. Ndio inaitwa bongo gospel.
gospel bongo, sio ugeuze kauli ya mwenzako.
Eh.
Gospel unaanza kwanza na gospel bongo.
Hamna. Inakuwa na jina lake, sio gospel bongo brother. Gospel ni gospel na bongo ni bongo.
Sasa hapa hivi Kizzoboy anaimba muziki gani? Kizzoboy anaimba muziki gani?
Hii ni bongo hii.
Kizzoboy anaimba muziki gani?
Yes, ni bongo.
Huyo dada anaimba muziki gani?
Gospel.
Ukimelange
Yeye anatakiwa aende upande huu.
kati melange.
Ya, kama ni hivi, yani Kizzoboy ndo ameimba sasa gospel.
Hamna, sio hivyo, hii ni gospel bongo. Yaani kila mtu amekuja kivyake.
Mwe mchague kimoja, gospel
Ifate msanii au msanii afate gospel?
Eti
Huyu dada amfate Kizzoboy ama Kizzoboy amfate huyu? Yaani gospel ifate msanii ama msanii afate gospel?
wafatane.
Wafatane. Mtazamaji wa Kasaco TV, kuna mambo yanakuwa ni magumu kuyaamua. Umesikia hii hapa inaitwa gospel bongo, yani ni kitu ambacho Kizzoboy amekuja nacho mwaka huu ni cha utofauti.
Gospel bongo wapi?
Au unakataa?
Hizi hapa step za nani za Asaki hizi anazifanya sana.
Kwa hii ni ya Saki inakuaje sasa?
Ya Asaki.
Unaihitaji mfano?
Ile ina jina lake, mimi sijui, lakini haiwezi kaitwa gospel bongo. Kwa hiyo ananiambia kwamba Asaki naye anafanya gospel bongo.
Ile ya Sake inaitwa ni ya mapiano. Maana kuna jieleza mapiano, piano, ile viki vibe.
Yani.
So ni piano tu, ni ya mapiano.
Oh, humo ndani mtu akiimba singeli, singeli inakuwa singeli.
Kwa hii ni
Ya wapi?
Hii.
Ndio sielewi.
sasa hii ngoma inaleta gumzo, unajua?
Mimi nakwambia mimi namwambia vya Sake anaimba style moja. Piano. Kwa hata akiingiza singeli, singeli ni piano.
Ile ile moja.
Kwa Baba Levo kasha kuimba singeli ama piano na akaita singeli ama piano.
Sasa hii ngoma inakuwa ngumu. Kwa muondoko sasa.
Muondoko vipi? Ingoma hapa ni piano kwa muondoko.
Kwa muondoko ni
Tuseme ni ama piano basi. Tumalize kwa ni piano basi. Over game.
Over game. Kizzoboy. Kizzoboy. Over game. Jomba. Kizzoboy over game. Bye. Bye.
Na?
Niaje?
Fresh bro.
Poa.
Wewe mbona unapenda kunisumbua mimi sana wewe?
Mimi ngaga location kama sijakuona sina raha yani.
Pita utaweza kupigelea kupale.
Sawa.
Na mtoto? Muwai basi.
Mwai.
Tuendelee exclusive.
Sasa kama
Njoo, sogea. Sogea hivi, sogea hivi. Sogea hivi. Kama mimi sijakuona mwanangu nakuwa sina raha.
ushakuwa busy, ushanisusa sana.
Hapana, sijakususa mwanangu. Mbona mimi nakuja kama hivi?
Ushanigaya sana. Okay, niambie.
Teki ya ngapi au ilikuwa na shoti ngapi ngoma?
Hii ngoma ina shoot nyingi sana bro.
Ndio.
Kwa sababu hapa ni kazi kubwa sana ambayo ilifungua mwaka tena itafunga mwaka.
Itafunga.
Kwa hiyo hapa ni kazi kubwa.
Kuna kauli moja ambayo Kizzoboy na Ali walibishana kwamba hii ngoma itakuja kushinda ngoma zingine zote za mwaka huu, lakini ukimtoa Fonda maana nilimuuliza kwamba Fonda akihusika hapa hii ngoma unaona inaweza kaja kuinani, maana Fonda na moto wake. Akasema ukimtoa Fonda hii ngoma inakuja kuchukua mwaka mzima.
Hivi wewe kwa ubora wa kazi ya Fauna na hii ipi ambayo umeona kama ni kazi nzuri?
Hii haijatoka bado, nimeona maandalizi ni makubwa, maana
Ile ya Obio ambayo ndio ishatoka ambayo ushaisikiliza wewe na ilivyopokelewa ni kubwa.
ile ni kubwa. Kwa lakini hapa Ali alisema kwamba upande wa Fonda anaonekana kuwa mkubwa kwa sababu ya namba za subscribers ambazo anakuwa nazo. Ndio maana tunaona ukubwa, lakini ile ngoma kukilinganisha na ile inakuwa ni kubwa sana.
Yeah, hapo kwa upande wa namba ni kweli.
Yes.
Lakini kuna mtu ambaye anaweza kuwa na namba nyingi lakini afu akawa hafanyi kazi nzuri. Na mtu ambaye ana namba nyingi anafanya kazi nzuri zaidi.
Yeah. Yes.
Ila tusema mtu akishakuwa na jina ndio inakuwa ndio hivyo.
Yeah.
Yeah.
Okay, na hii hapa labda kwa upande wako sasa ilikaaje?
Kukaaje kivipi?
Ngoma sasa uliichukuliaje yani?
Hii ni kazi kubwa bro. Ile kazi ya kwanza ilikuwa kubwa, hapa ni kazi kubwa zaidi.
Ndio.
Yeah, kwa sababu
Watu walishangilia sana hadi Ali akatuambia kwamba kuna utofauti, ngoma itakuja kuwa kubwa sana. Yani ilikuwa tulikuwa tumesha miss hivi kwamba kuona watu wanashangilia location nini.
wanashangilia location, afu kama vile watu tena wanashangilia hata kazi ikipostiwa.
Yes.
Maana imagine audio ambayo aliimba na Gaspar kwa sasa hivi ina K12 muda wa 2 weeks. Yeah, 2 weeks.
Yeah.
Sio kitu kidogo hapa katika mazingira yetu. Sasa imagine audio imefanya hivyo, alafu tena tumeweka tena na mashine nyingine ya kazi.
Ndio.
Kashindi Favor yuko ndani.
Ndio. Na hii sasa inaitwaje?
Bro, imagine hiyo
Maana kuna Ali alituambia inaitwa gospel bongo, yani tukimix kuna mwana gospel na
hizo ni bongo gospel. Kwa sababu wa bongo ndio ambaye amshikisha wa gospel.
gospel.
Yaani ni gospel bongo naija. Maana kuna kadogo kanaja kako ndani huko. Maana kuna kadogo kanaja kako ndani.
Mwanangu mmenifanyia vitu ambavyo sijawahi kuelewa.
Na hii video tunaua. Hii video itakuwa ni kubwa tena kubwa. Tunaua bro. Nafikiri tunaweza kuona mazingira kama unavyoona uhalisia huu.
Yes, mimi naona. Kizo njoo mwanangu njoo. Njoo hapa nani anakuita hapa Spy. Spy anakuita hapa. Hii hapa kuna swali tu moja. Hii itweje sasa hii ngoma? Maana kuna mwana gospel na mtu wa bongo.
Hii hapa inaitwa Bongo Gospel Naija. Maana kuna Mnaija yuko ndani, kuna mtu wa gospel yuko ndani na kuna mtu wa bongo.
Kizo atujibu basi.
Unajua nini? Kwani kuna jibu limetoka mimi mwenyewe sikuwa sijaipangia. Inaitwa Bongo Gospel Niger.
Naija. Sasa imagine hapo kuna vitu vitatu tofauti.
Ila sasa kuna watu wakawa wanajiuliza huyu dada tarudi tena kwenye gospel ama ndo amekuja mazima huko kwenye. Kwa upande wako wewe ndio umeimba naye, unajua nini kinaendelea.
Maisha yake sasa. So mimi nimeshafanya naye kazi.
Yes.
Mengine anajua mwenyewe.
Hamna mkataba wote mmefanya naye, maana wewe mzee wa kufanya mikataba.
Amna, mimi sifanyagi mikataba sana mimi.
Uliacha.
Amna, so niliacha. Mimi amna, sinaga miayusho sana.
Ushafanya mikataba mingi sana mwanangu. Mpaka watu wakasema achana naye.
Unajua mi mambo ya miayusho hii ya kuambatana ambatana sana kwangu, so nimeacha, sinaga tu.
Umeacha. Hamna. Tulikuona na nani na Tina Brenda.
Ule alikuwa demu wangu.
Tulikuona sawa, tulikuona na mdada huyu wa SN ndo nani tena ule kidogo nimemsahau.
Wewe unashika kama mimi mke wako bro.
Sorry. Ule mdada ndo nani tena nimemsahau. Kwa tunamuita nani?
Mchina.
Ule mwingine anaimba imba hivi. Ana kakidoti kidoti fulani hivi.
Sedi.
Zedi Queen.
Zedi Queen naye.
Na
Jamaa ashapitia pitia wote huyo.
Na Zedi Queen alikuwa ni demu vile vile.
Amepitia pitia wote.
mimi sikudanganyi.
Tulimuona na Ola pia na yenyewe.
Wote.
Mimi sinaga mambo ya
Kwa hiyo wewe hauna mikataba, yani ni kupitia tu na seva zako.
kuambatana ambatana na wanawake.
Maana angalia tuko kwenye kamera wataona haya mambo unayowaambia hapa.
Sasa kwenye kamera ndo kuna nini? Mimi naongea ukweli, mimi sinaga mambo ya kuambatana ambatana mademu. Udemu nafanya naye kazi.
Ikimalizika mnaachana.
Ikimalizika mimi nakwisha pale.
Yeah.
Yes.
Kwa hiyo mwaka huu hakuna kusaini saini watu kama vile miaka iliyopita ni.
Sijawahi kumsaini mwanamke mimi.
Bro, kwa sasa hivi Obio ni mtu ambaye amekuja kitofauti.
Yes.
Ndio.
Na kwa sasa hivi Obio ashakuwa msanii mkubwa. Japokuwa katika tumbo tunataka tumfikishe au anataka afike bado hajafikia.
Yeah.
Lakini kwa baadhi ya watu wanaona Obio kabisa ameshajipata, lakini bado.
Amefika yeah.
Sawa, bado ni mwanzo tu. Imagine kazi tukiposti hapa bro, itakaa on trending miezi miwili ipo on trending. Maana imagine kutoka mwezi wa kwanza mpaka hivi ni maadui tu ipo on trending. Mpaka mwezi wa tatu, miezi mitatu ngoma moja ipo on trending. Sio kitu kidogo bro.
Bado hii remix sasa.
Nakwambia sio kitu kidogo bro. Wewe niambie tu kazi gani ambayo msanii hapa alifanya afu ikakaa on trending kuanzia kisa alivyoipost mpaka hivi inazungumziwa tu, afu tena bado ina ukubwa. Niambie kama ni kazi gani.
Hamna, hiyo haijatokea. Sema ni vile tu sasa maandalizi yalikuwa ni makubwa sana.
Yeah.
Ndio kwa maana
Vipi sasa nyie mtaipokeaje kama hii ngoma ikija kubuma yani?
Haiwezi kabuma.
Maana maadui ya mwaka jana ilikuwa na maadui wengi. Ulielewa?
Bro, sisi tulisema ile maadui ya mwaka jana tulisema isipotrend tuna mimi nimesema naacha kazi.
Utrend acha mimi.
Sasa imagine hapa kuna vyombo vile vimeingia tena vikali.
Unaacha kazi. Viwili
Bro, ni hasara.
Na mnaji akiwemo.
Mnaja kiwemo na mtu wa gospel ni mishale bro. Mishale kweli.
Yes.
Huu mwaka lazima Obio kwanza atakuwa msanii ambaye ndo atakuwa kwanza subscribers hapa kuzidi wasanii wote.
Na Obio aliambiwa kauli moja na Nyago kwamba asahau kuchukua hizi. Kwa hiyo unaamini kwamba atachukua hizi tunzo za mwaka huu kama zikiwepo?
Kuchukua lazima bro.
Yes.
Kwanza hii ngoma isipotoka ngoma bora ya mwaka, pia collab bora ya mwaka, itakuwa ni figisu.
Watupe.
Ni figisu, waache kabisa.
Sasa endapo itatokea imekosa, kwa upande wako unajisikiaje?
Sina ndo kama nasema figisu.
Yes.
Kwa sababu imagine mtu anatengeneza kazi nzuri inatoka kuwa video bora ya mwaka, alafu director anapewa mtu mwingine eti kama ndo director bora wa mwaka, na kati video bora ya mwaka ni ya mtu mwingine.
Inatakiwa
Kwa hiyo hawajui kufanya nani za tuzo. Yaani haijawahi kutokea hii.
hapo hii ilikuwa ni ya mwaka juzi, ngoma iliyochukua video bora ya mwaka.
Sasa director alikuwa nani?
Alikuwa ni wewe.
Na nani ambaye alichukua tuzo alikuwa ni nani? Sasa wale vitu kama hivi ambavyo kwa hiyo tunashindwa kujihusisha kwenye masuala mengine tu, lakini sisi
Wanajiconfuse. Kuna nyimbo inatoka nyimbo bora ya mwaka.
Haya, tuzungumzie upande wa best performer. Ile ilikuwa na ukweli ama?
kwanza mimi sikufuatilia masuala hizi tuzo. Niliona tu kwenye mtandao post post basi. Mimi sikufuatilia kabisa.
Lakini kwa usu umejua aliyechukua, alichukua Nyago.
Best performer alikuwa ni Nyago nafikiri.
Na ilimstahili tukiachana na hii video bora, maana wengi walilalamikia sana.
Nyago hiyo ilimstahili. Hiyo ilimstahili Nyago.
Yes.
Maana kwa performance za show hapa yeye ni mjanja sana. Hiyo ilimstahili. Yeah.
Na ile ngoma ambayo Kizzoboy alichukua nayo tunzo, watu walisema alibebwa na jamaa Belami wa Kongo. Yani kama alichukua ni kwa sababu alisindikizwa yani kwa mwaka huu sasa.
Hapana kusindikizwa. Yani Belami ndo ambaye alitambulishwa mu na Kizzoboy.
Yes.
Maana umu Belami alikuwa afahamiki kama Belami ni msanii.
Yes.
Lakini mpaka afahamiki ni kwa sababu ya Kizzoboy. Kwa hiyo Kizzoboy amemtoa Belami kule akamleta hapa.
Ndio.
Lakini Kizo kule Kongo alikuwa anafahamika na ana jina hata Baraka wapi anafahamika. Kwa hiyo masuala ya kubeba mimi nashindwa kuelewa. Sisi nikawaelewa.
Ndio. Tunzo ilikuwa na ukubwa.
Kizzoboy lazima kila mwaka atakuwa anachukua tuzo. Mimi niko kwenye tuzo nisiwepo atakuwa anachukua tuzo kila mwaka.
Kwa wewe sasa, kwa nini wewe uwepo?
Tuzo mimi bro, mimi na nani sana hela. Natafuta hela.
Fanya kazi kwa lazima vijana wako wafanye kazi.
Unajua mimi nafanya kazi za hela bro, sio tunafanya tu vitu vitonga vitonga tu.
Kwa nyie vijana wake sasa mnapambana.
Obio kila mwaka atakuwa anachukua tuzo. Huu mwaka sasa amepewa tuzo moja. Na ila angepata tuzo mbili. Lakini huu mwaka bro, collab bora na wimbo bora na hata na video bora. Hakujua video kali kuzidi ya Obi huu mwaka. Na hii ni video kali na kuibia siri. Ni video kali.
Nimeona maandalizi.
Ni video kali, mimi nakuibia siri ni video kali.
Hii yenyewe kwanza nitakuja kipindi unaipika pika niwe naichungulia hii.
Tushagatoa video nyingi kali za hapa katika mazingira yetu za wasanii ambao walikuwa na majina, lakini hizi ambazo tunamfanyia Obi mwaka huu wajipange bro.
Ndio.
Wajipange kwa sababu tumekuja na akili ambayo ni ya tofauti.
Ndio. Yaani naona siku hizi mmesajili hadi wengine kwenye wanandoto hivi kama Boazi na vitu kama hivyo.
Tunataka tukuze ndoto za watu. Tunakuza, yani kila mtu ana ndoto, kwa hiyo tumshike na tumpush naye afike sehemu.
Huyu kijana alikuwa anaonekana mbabe kwa upande wako.
Mbabe, si nyinyi mnawekana ubabe wenyewe kwa nyinyi, lakini kwangu mimi nikipita mtu anatulia.
Watu wanatulia. Huko anapoa. Kwanza watu wana hela.
Anatulia.
Sisi tuna hela, tena tuna jina.
Sisi tuna hela, tuna brand, tuna jina.
Tuna jina. Sasa wewe utajivimbishaje?
Hakuna.
Wewe unaona mtu anamdharau mtu mwenye ana njaa.
Sasa hiyo ndio shida.
Oni ukiwa na njaa bro, huwezi ukaniendesha. Unaona?
Lakini nikiwa nimeshiba hivi
Lazima.
Panda boda utaenda.
njoo.
Fanya hivi utafanya. Ukimaliza kazi na kupa hela.
Sasa wewe mtu pitia saluni hela hii hapa.
Hivi sijeshe hivyo pita saluni. Kila kitu bro. Lazima kuendesha.
Sasa nini utakuwa hivi?
Hakuna.
Hivi ishatokea Spice siku moja Kizo umemwambia kitu akakususia nini?
Kwanza mimi na Kizo tunaheshimiana sana.
Ndio.
Alafu sisi pia ni ndugu. Kwa lazima kila mtu akisikia shida mwenzake lazima aivalie njuga.
Chap chap sana.
Chap chap sana.
Hata kama hakuna hiyo siku hela ya boda nini anakuja hata kwa
Lazima bro, unajua ndugu ni kufaana, sio kufanana.
Yes.
Kwa kama mwenzako ana shida lazima unamsave kidogo. Unajua hizi ni kazi tu tunafanya na kazi zina mwisho wake, lakini undugu unabaki pale pale. Kwa hiyo kuna maisha mengine baada ya hizi kazi hizi.
Ndio maana haya mataifa yanapotezea muda bro. Na mambo mengi ya kufanya.
Sasa kwa upande wako sasa tuseme Kizo.
Mabra sisi. Mabra sisi. Brother.
Kwa chapu kivuruge.
Huyu ni mdo
Ushasikia utamtoa kwenye mood.
Sikia, kwa upande wako sasa hii ngoma nani alimcheki mwenzake kati ya wewe na huyu dada?
Nani? Mimi ni mtu mwenye na kitu. Na nikiona mtu mwenye kitu lazima nifanye naye kitu.
Na huyu ni mtu ambaye uaga, yani ni mtu ambaye ana bahati, ana chance. Kwa hiyo ndio kwa maana kazi zake waga zinakuwa na vitu, maana waga anakutana na mabahati bahati kwenye kazi zake.
Na bahati, ya mabahati, bahati, bahati. Oni hata wakina Belami, wale tu wana mabahati. Ndio nikapata bahati ya kukutana na wakina Belami. Oni dogo Gaspar ni bahati. Oni ukiwa na bahati mwangu usijali.
Boy mjanja mjanja.
Usijali. Shika moja huyu jamaa, shika moja huyu jamaa.
Kizo ni mjanja mjanja nyie.
Mpe.
Ali.
Ushamtongoza na watu wangapi?
Ali, mambo vipi? Mwanangu njoo njoo njoo.
Hawajatota vitongoza.
Ali, tuliwaona kwenye sherehe fulani hivi mmechinja mbuzi na nini, ile ilikuwaje mwanangu?
Ile inaitwa Family Dala Mokoto.
Family Dala Mokoto.
Mokoto na yani sasa ile ilikuwa ni kula tu.
Ilikuwaje ile?
Tulitaga vijana wa kijiji chetu pale waje wakule. Sasa hivi tarehe 20 mwezi huu, mwezi wa tatu, tutawaita na media zije nje mkasherekee sherehe ya Family Dala Mokoto.
Mje tuje kula. Zitakuwa mbuzi ngapi? Maana kipindi kile ilikuwa ni moja.
Ng'ombe mzee.
Uongo huo.
Ng'ombe mnya? Tunachinja ng'ombe mnya?
Ng'ombe mnyama. Hapana hali mwanangu.
Ng'ombe wa 700,000 mwanangu. Sisi tuna bosi, bosi wetu ana hela.
Bosi wenu ndo Dogo Van.
Dogo Van. Dogo Va. Bosi ni mmoja tu, Dogo Va.
Yes.
Karibu mwanangu. Kasaco TV. Welcome. Asao TV. Mwakaribishwa.
Ali anakuwa ni mtundu mtundu sana.
Na sio hata mtundu, ndo nilivyoumbwa.
Ndio.
Mimi sinaga na hasira na mtu eti ndo nikuwekee mabifu. Hata ukiwa na bifu na mimi. Siku ukijichanganya tu umekuja vizuri.
Naenda.
Tunaishi.
Tuzungumzie kidogo hii ngoma ya Kizo Boy na huyu dada
Madu. So ngoma, lingoma.
Hili ni ngoma yani kwa ukubwa yani.
Yes. Hii hapa hii video, hii ngoma ni kubwa sana. Maana kwanza ni wimbo mzuri, hauchagui rika. Mzee, mama, dada, kaka, wewe presenter hapo utasikia. Maana mimi naishi na mzee wangu pale nyumbani. Yaani kila akija hapo utasikia bo babo. Uje amekuja. Ndo ngoma za kiutu uzima.
Mzee, yeah.
Hizi ngoma tukianza kuzipiga hapa nyumbani kwetu, wallahi tunafika mbali.
Muziki utaenda mbali yani.
Tunafika mbali, yes.
Ndio. Ulizungumzia kwamba hii ngoma tukiachana na Fonda tu ndo anaweza kuja kuifunika mwaka huu, endapo sasa ikakosa kuwepo kwenye vipengele vya mwaka huu utasema nini?
Hawajui.
Hawajui.
Waishe kazi, wamalize kazi.
Ndio.
Hawajui.
Ndio.
Hii ngoma yani kama kuja vipengele 17 ina uhakika wa kuikaa kwenye vipengele vyote.
Sure.
Video bora, wimbo bora, collab bora, wasanii walioimba vizuri bora, ma best performance bora.
Bora, collab bora. Bora. Kwa hii ngoma yenyewe, hii ngoma bado haijaperformiwa sehemu. Oh, ni mpaka
Si performance inakuwaga hivi. Unaiperform kwenye nyimbo zako ndo performance. Chinga chinga wa dunia.
Oi oi.
Ni aje?
Vipi?
Bana shwari.
Mambo vipi?
Bana unyama.
Poa poa.
Bana sana.
Geukia hivi, geukia hivi, geukia hivi watu wangu wakuone.
Chupi zipo nyingi kwenye tenga lako. Una chupi kwenye tenga lako?
Wako wapi?
Watu wangu hao wakuone.
Ndio.
Wale kule kwenye
Wale kule wakuone.
Nishaona.
Jamaa anauliza vitu hujamjibu.
Ah, unauliza nini?
chupi.
Ah, chupi zipo.
Zipo nyingi.
Zipo dazeni mbili ambazo hazijafunguliwa.
Hivi usikia aibu mwanangu, unatembea tembea na chupi ni mkononi nini vitu kama
Ah, sikia hata mara moja. Ah, sasa wewe unajua si biashara.
biashara. Wewe unatembea chupi za watu mwanangu.
Eh?
Chupi.
Kawaida hiyo. Yaani
Hivi ukishika hivi mkononi unafikiria nini akilini?
Sijifikiri chochote. Sijifikiri chochote wapi?
Ufikiri?
Eh?
Haufikiri chochote.
Hata chochote maana mimi na shida na hela. Hata iwe mavi wakisema tu chukua wewe upeleke.
Chukua upeleka uuze hii.
Wewe uuze mimi napeleka unyama.
Haujali.
Utafika mbali.
Unyama mwingi mwanangu.
Maana mengi sana.
Nimekukubali.
Au sio? Unyama.
Ali.
Maana yake mimi kuna shida na hela.
Oh.
Kuna siku na mimi nitatoboa nitawaambia hao walio wananiambia hivyo.
Bana, mimi nilikuwa nabeba hadi chupi za wanawake na wauzia.
Tano wake chupi kaboka taiti vifunga maziwa yote nilikuwa natembeza kuda deki.
Kwa hiyo hapo sasa ndo unatembea sasa na chupi afu mwanamke anakuita nipe nipime nini unamuona.
Chupi haipimwi. Wewe ukisema tu tuangalie.
Inakuaje kwa upande wako? Nataka apime.
Akitaka pima. Hakuna vya kupima. Kuna vitu vinapimwa na vingine ambavyo havipimiwi. Maana yake.
Kwa chupi tunafanyaje ili nijue hii inanienea hii?
Wewe mwenyewe unajua kiuno chako na size. Ndiyo. Hata ukifanya hivi kipinga kwenye shingo unaona kama inakuenea hapo fresh unyama.
Kwa hiyo shingo inaeneana na kiuno.
Vinalingana, siviangalie hivyo. Au hakika haipingwi Mrundi.
Kiuno chochote. Ya bongo.
Ali.
Kwa test.
Yeah.
Unabisha test.
Mletee chupi, mletee.
Nikuletea kachupi.
Leta boxer, leta bootleg.
Ulete bukta mwanangu.
Gani? Iko aina nyingi. Nilete Kevin, nilete Victor, nilete Nei.
Yes.
Imebaki hii ambayo
Unaona. Basi haitakuwepo. Mwanangu njoo huku.
Ndio hivyo bana, Famidala tunawalika.
haikuwepo hiyo. Ondoa hii basi nyama. Maisha endelee.
Poa poa mwanangu.
Famidala ndio hivyo tuna
Bino shike yeah.
obeli pachwa science ajua uyu utesa.
Naikishile bileko.
Kwanza watu ni mcho besar obolenga.
No oyabi no juni no oyabi juni tawale
Oh balenga ana wata comment ajuba mpole ya machula
Niye bila sare niyo one wanja.
Ana wata byangena kyo bampole uno mwana o.
bia ane. Oh basa.
Ina babole show ya na watu no yabi no juni tawale nja. Kwa karibu ya kwanza nenge ne baskuti. Ele 30,000 ale demi crete ala ni enjoy la ngene la 15,000 shikale as.
Enjoy vile.
Enjoy ku relax.
Enjoy ku relax.
Kashindi kwa sasa baki nyuma yana.
Si pale alikuwa anapiga gitari. Si ndio ule pale?
Ambaye anaifua.
Aje msanii hatutaki kifua sasa hivi. Hapa kulikuwa zizi hapa. Kuigiza mmetupiga sana. Kwanza kamera, washa kamera, washa kamera.
Yaani nyumba inachoka, yani inachokelelea, yani maraba.
Yaani mnyumba hamna hata kiti, yani hata kisandarusi ya kulalia. Aweke basi hata kile kionekane kama kitanda basi. Kile kisandarusi.
Kesi matukio yameendelea.
Hiyo gatuso beenda ule.
Gari ile.
Obi ya du yani.
Ingadu. Aweza nsonga pe.
Wamlesha nsonga. Mwana alia tayari.
Ali nsonga.
Yaani mkiweke kionekane kama hata kitanda kitanda jamani. Nyumba yenye haina hata kanguo kengine ka pembeni kaziada. Ndio itakuwa comment yangu ya kwanza kui ngoma. Yeah. Comment yangu hiyo. Tena nita comment ya account 8. Nakuwa na comment kila clip.
Acha kwanza kadogo kachawa haka. Chao ovyo.
Eh? Nieta hadi email cha nde achina spy.
Ajifunga nini?
Eh.
Ushakaa wapi?
Donati.
Tumii kama ngapi vile ukihesabu kwa haraka haraka.
Miaka mingi.
Aka ngoma mjomba. Wachinda shimpika cheche. Action. Action kamera kawela ino.
What action? Sawa, action.
Mkumbatie, sio namshika kichwani hivyo. Mshike hivyo.
Asante director Boazi.
Wewe una nani kidogo, sio unampa sana sana.
Uko unapeleka.
Nake tusa ngiswala ule.
Takufa, unapiga mdomo. Ah, piga hivyo hivyo.
Eh.
Piga.
Piga tu.
Basi sasa.
Usijiedit, wewe piga tu kadogo kadogo.
Bwana wewe sasa
Hiyo ishaisha hiyo ya kuedit, tunapiga mtu ngumi Ah, wewe piga kadogo tu kwani utaua.
unaishia hapa.
Uko cheka watu mekabo.
Wewe kabika wewe.
Au kabiki wa.
Chini, mtupe kabisa.
Ah,
Anzia mwanzo, anzia chini mwanzo. Ona.
serious kashini bana.
Hivi kabisa.
Afu mkimaliza mje mpige mbaba hela hapo huyo.
Okay, action. Okay.
Mpiga mbaba hela hapo huyo hapo, mpiga mbaba hela hapo. Yupo msini huyo. Yupo msini huyo, piga. Ah, sini imeisha, sini imeisha.
Hapa ndio sehemu za kutengana.
Banjolo 55.
Sawa sawa. Kitu gani?
Niko bize ila sio kwa mpenzi wangu.
Kitu gani?
Twende kwanza hivi.
Njoo kwanza uone.
Hayo kesho.
Mjomba. Usiwe kama Ali mjomba.
Ndanami. Haya kwa maji.
Mjomba, unamwona Donati?
Donati huyo.
Njoo muulize anafanya nini hapo?
Donati ni aje? Niko poa. Mwanangu kama naona kandege hapa.
Kwanza ulijuaje niko poa?
Na nauliza ndo maana sitaki kujua.
Ni swali.
Ni swali. Naona kuna kandege.
Shika hapo natoa kazi.
Nikushikie. Nikushikie mwanangu, yani nikikuona na kandege siwezi kosa kukushikia. Hii imekuwaje? Unako miaka mingapi hapa kandege? Ulijifunzia wapi kwanza?
Weka mikono inadi weka chini.
Ngoja naweka chini kweli. Vyuma vya wazungu hivi. Aha. Miaka mingapi hiyo Donat uko na kandege?
Interview imeanza.
Imeanza.
Aka au kingine tofauti.
Hapo hapo.
Natakiwa nikae kule waangalie.
Ah, Eladi unaona.
Wanaangalia image, natakiwa nikae upande wa kule. Kule hivi angalie image kama imekaa vizuri. Eti Donat. Natakiwa kukaa kule hivi ni muangalie kama image imekaa vizuri eti. Ah. Unajua hata siku moja nishutiwe na mimi na drone kidogo eti sipa unasema. Sijawahi kushutiwa, sio msanii, natakiwa nishutiwe hata leo. Unijui?
Boaz peleka reflector kule.
Niende. Au unasemaje? Donat, niende kule unishuti kidogo tuangalie image kama imekaa vizuri. Au unasemaje? Unatakiwa kurusha niwepo kule. Unasemaje niende?
Nenda kama utaenda.
Natakiwa sikuwa kama mjomba. Hiyo clip yangu natakiwa kuiona kwenye maisha yangu hii.
Majani sio wangu. Majani anazuia ndege isipande.
Majani. Ngoja iruhusiwe. Haijaruhusiwa hiyo mwanangu.
Hajaushika sasa. Reflector ishamharibu ndugu yetu.
Shika poa. Toka hapo.
Eladi. Uko na vurugu.
Sina vurugu. Unajua maisha kama haya.
Wewe Peti.
Oya, naenda kule.
Yes, nione peleka.
KASACO TV, we make it happen.